Habari za wakati huu ni nzuri.
Naam. Tumefurahi kuwa na wewe katika mkutano huu.
Ndio.
Tayari tumefanikiwa kumsikiliza Balozi Sefue, Balozi Migiro, na aliyemaliza kuzungumza sasa ni Dr. Ayub Rioba, mkurugenzi mkuu wa Shirika la Utangazaji la Taifa. Sasa tumekuja kwako na sitakubana sana kwenye mada. Mada kuu ya mkutano ni utekelezaji wa falsafa za Mwalimu Nyerere katika serikali ya awamu ya sita, lakini ninachotamani kidogo ukigusie ni namna ambavyo ni dhana ya serikali kuwajibika kwa wananchi. Kwa ngazi yako kama mkuu wa mkoa unaweza ukalizungumzia hilo, namna ambavyo serikali inawajibika kwa wananchi, lakini pia namna ambavyo serikali inaweza kujisahihisha pale ambapo inaweza ikakosea. Lakini pia namna ambavyo mmekuwa mkisimamia siasa safi katika eneo lenu au eneo lako la mkoa wa Njombe. Karibu sana. Hayo ni maeneo ambayo tunatamani kuyasikia kutoka kwako, lakini hatutakubana, unaweza uka extend ili wananchi waweze kujifunza kutoka kwako. Karibu sana Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa.
Kwanza mimi nishukuru sana kama nilivyosema kwenye maelezo ya utangulizi kabla tujaanza mjadala kwamba utangulizi wa Balozi Sefue, utangulizi wa Balozi Dr. Asha Migiro, utangulizi wa Dr. Ayubu Rioba ni darasa kubwa sana kwangu, na kwenye haya ambayo nayaona hapa ningetamani sana
Naam.
viongozi wa mamlaka za serikali za mitaa na hasa wakurugenzi wakuu wa wilaya, wakuu wa mikoa wenzangu, pengine hata wenyeviti wa halmashauri, mamea, wangeweza kupata faida hii ambayo mimi naona kama nimeipata sana kutoka kwenye maelezo ya viongozi watatu waliotangulia.
Naam.
Kwa kweli kuna knowledge kubwa sana.
Naam.
Mimi nimesoma NDC na Balozi Sefue alipata nafasi ya kuja kwenye Capstone course wakati nikiwa pale, lakini nadhani leo kwa sababu ni eneo la kujikita kwa mwalimu, ameeleza vitu vingi sana ambavyo nadhani vinaweza vikasaidia wengi, na hasa sisi ambao ni young leaders ambao tuko kwenye kuamua, tuko sehemu ya uamuzi wa maendeleo ya wananchi huko kwenye mamlaka za serikali za mitaa. Kwa hiyo niwashukuru sana wazungumzaji wote, nimemsikiza kila mmoja, na kwa sababu nilikuwa na interest ya kujifunza, kwa hiyo nimepata nafasi ya kujifunza sana. Nimemsoma Balozi Sefue pia kwenye kazi aliyofanya kwenye maandishi ya Mzee Mkapa, na nimepata nafasi ya kumsikiliza. Niko naye kwenye magrupu mengi ya mitandao ya kijamii, anaandika vitu vingi ambavyo kwangu nafanya printing najifunza. Namsoma Dr. Rioba kwenye vitu vingi kabla hajawa mkurugenzi wa shirika la habari na utangazaji na baada ya kuwa mkurugenzi. Nimeona mjadala yake mingi na Dr. Asha Rose Migiro. Ni watu ambao wana upana mkubwa kwenye vitu vingi. Kwa hiyo mimi niseme kwenye utangulizi kwamba nimejifunza vitu vingi sana kwao. Pamoja na haya ambayo umetaka kujikita, mimi ningetaka kusema eneo ambalo nimeliona mitandaoni sana linazungumzwa na kila wakati watu wamezungumza kwamba hivi leo Nyerere angefufuka angesema nini?
Naam.
Angefanya nini kwa viongozi? Nadhani hilo ni jambo ambalo linazungumzwa sana. Na nimeona hata jana kwenye moja ya comment Mzee Wasira anasema angekuwa chawa wa Mwalimu. Sasa sema Nyerere angefufuka leo angesema nini? Mimi nadhani niseme kwamba falsafa za Mwalimu na kwa mwanadamu yote, hata kama ni mzazi, ungetamani kila ambacho unakiamini kiendelezwe.
Naam.
Mwalimu angefuka leo, angeona matamanio yake kwa sehemu kubwa kwa wanadamu wenzie, kwa sababu viongozi ni binadamu, sio malaika. Matamanio yake kila awamu, toka Mzee Mwinyi alipomrithi akiwa hai, Mzee Mkapa alipomrithi kwenye miaka 4 ya kwanza kabla ya kufariki, akafuata Rais Kikwete, akaja Rais Magufuli na sasa Mheshimiwa Rais Samia. Kila awamu imeenda kwenye misingi na matamanio ya kila ambacho Mwalimu Nyerere alikiamini. Na kwenye hilo niseme tu kile kipengele ambacho Balozi Sefue amekizungumza, na hili jambo alizungumzi sana, lakini Balozi Sefue amezungumza vizuri. Katiba yetu ilitikiswa wakati wa msiba wa Rais Magufuli. Tunaweza tukachallenge sana katiba tulionayo, tukazungumza sana vitu vingi sana, lakini dunia imeshuhudia transition ya uongozi baada ya Rais Magufuli, na Mheshimiwa Makamu wa Rais akaja kuwa rais wa nchi yetu. Dunia nzima imeshuhudia. Ni msingi ambao Mwalimu ameuacha, na akiwa kaburini, hata leo angefufuka angeona kwamba aliamini katika katiba, na papo mahala kwenye historia kwamba marehemu Rashid Kawawa aliwahi kuwa waziri mkuu kwa kipindi Mwalimu akiwa anahangaikia baadhi ya mambo, na baadaye akaja akamwachia kuendelea kuongoza taifa. Na Mwalimu amefariki, ameacha katiba ambayo pamoja na changamoto nyingi ambazo tunazungumza kuhusu katiba, lakini transition ya uongozi wa Tanzania bila jambo lolote Imefanyika. Sasa mimi kwenye hili nimejifunza nini as a young leader? Pamoja na kwamba Mwalimu alijenga kiasi kwa viongozi, lakini amejenga kiasi kwa Watanzania wote, kwamba watu wote bila kujali dhamana zao walitamani kuona katiba ya nchi yetu inaheshimika na imeheshimika, na nchi tumevuka salama kwenye mazingira ambayo wengi wakati Mwalimu anafariki 1999 ilikuwa ni kwamba tutaishije. Mzee Mkapa alituvusha na kaivusha vikao vyote. Nakumbuka hata moja ya hotuba za marehemu Rais Mkapa, ushupavu wa uongozi, the courage of leadership, 2004 kwenye halmashauri kuu ya taifa, alikuwa anasema zipo hofu za nini kitafanyika wakati wa succession yake ndani ya CCM bila kuwepo kwa Mwalimu. Tumevuka na tumeendelea kuvuka bila kuwa na Mwalimu, kwa sababu Mwalimu aliweka misingi imara. Na Rais Kikwete alipokuwa anakuja kuwa rais kwenye hotuba yake ya kwanza ya bunge mwaka 2005, alikuwa anazungumza kwenye pride ya msingi, asema niko kwenye msingi imara kwa sababu wapo watangulizi wangu. Yupo Rais Mwinyi akiwa yuko hai, yupo Rais Mkapa akiwa yuko hai kwa wakati huo. Ilikuwa ni pride kwa Rais Kikwete kwamba niko kwenye msingi imara. Na kila rais amekuwa kwenye pride ya msingi imara. Na rais leo Mheshimiwa Rais Samia yuko kwenye pride ya misingi imara ya marais wastaafu waliopo kwa muungano, Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na Zanzibar, kwamba unamuona Rais Karume, unamuona Rais Mwinyi, unamuona Rais Shein, hawa wote ni misingi imara, na kada zote za viongozi wastaafu wa makundi yote katika mihimili yote wamekuwa ni msingi imara wa viongozi wakuu wa nchi yetu. Huu ni msingi ambao Mwalimu aliuweka, hata angefufuka leo angeona kwamba msingi huo umeendelezwa. Lakini tutaswim kwenye yale ambayo yamezungumzwa na viongozi wote. Mwalimu katika maeneo yake yote matatu ya maadui wa taifa, kila mmoja amepambana naye. Lakini tuseme nini kwa Rais Samia? Rais Samia kwenye swala la elimu ameenda extra mile, kwa sababu amewatoa wananchi kwenye kuchangia, ametafsiri kila aina ya fursa ya pesa kwenda kwenye kuhakikisha kwamba adui ujinga anapiganwa. Ameenda kwenye mara ya kwanza amefanya maamuzi ya kubadilisha hela ambazo tungeweza kununua vitakasa mikono na kufanya vitu vingine kama nchi nyingi duniani walivyofanya. Akasema hizi hela zikajenga madarasa 15,000. Na katika experience ya na viongozi hapo wamezungumza, wamekaa serikalini muda mrefu, moja ya eneo ambalo lilikuwa inaleta pressure kubwa kwenye mamlaka za serikali za mitaa ilikuwa ni watoto wamaliza darasa la saba wanajoin form 1. Kitendo cha Mheshimiwa Rais kufanya maamuzi ya kujenga madarasa 15,000 kwenye hotuba akisema angetaka kuona hela zile za sisi moja. Vitu viwili vilifanyika. Uchumi wa mtu mmoja mmoja ulikuzwa. Mwisho wa siku wazazi waliona madarasa ambayo yanajengwa na watoto wao wanaweza kusoma bila kusubiria second selection au third selection. Hilo lote ni kwenye kupambana na adui ujinga. Lakini tumeona hela zimetolewa na dhamira ya Rais Samia kujenga vyuo vya ufundi kwa kila wilaya. Na jana amefanya kazi juzi Bukoba pale akifungua vocation training, na niseme VETA hizo zinajengwa kila mikoa. Nilikaa Simiyu nimeacha wanajenga VETA, nimekaa Dodoma wanajenga chuo pale Dodoma Technical College kama ilivyokuwa DIT na Mbeya Technical na Arusha Technical. Nimeenda Njombe, kuna hela nyingi sana kujenga vocation training ya Njombe na vocation training za mawilayani. Lakini kumekuwa na hamasa kubwa kwenye kuendeleza falsafa ya kwenye vyuo vya maendeleo ya jamii. Ili haizungumzi sana, vyuo vya maendeleo ya jamii vinahuishwa na kujengwa na hela zimepelekwa huko kwenye halmashauri kuvifua na kupeleka watoto kwenda kule kwa ajili ya kufunza. Nikiwa Dodoma nimeona vocation training sasa wanasoma vijana ambao ni university graduates. Mtu amemaliza degree yake education anaenda vocation training kwa ajili ya kusoma mafunzo fulani ya ufundi. Kwa hiyo naanza kuona hata youngs wengi ambao wamemaliza lakini anaona degree yake haimpi nafasi ya kuajiriwa, anaamua kutafuta kozi kwa ajili ya ujuzi. Mheshimiwa Rais ametafsiri jambo hilo kwa kuhakikisha kwamba sekondari na kuuisha, lakini kikubwa ni ambacho sasa kinafanyika kwenye elimu, mtaala ambao sasa Waziri wa Elimu Profesa Adolf Mkenda anasimamia zoezi hilo na kuweza kupata maoni kwa ajili ya kuja na mtaala mpya utakaokidhi mahitaji ya sasa. Huu uwekezaji wote ambao Mheshimiwa Rais anaufanya, angehitaji kuona sasa mitaala yetu inajibu mahitaji ya dunia tulionayo, na watoto wanaokuja kwenye elimu ya sasa waweze kushindana na dunia tulionayo kwenye karne ya 21. Kwa hiyo ni jambo kubwa ambalo kama Mwalimu Nyerere angefuka leo, angeona kwamba kila ambacho alikiamini kwenye elimu kinafanyika, na hasa kwenye elimu ya kujitegemea ambapo sasa elimu ya ufundi inafundishwa, na nadhani kwenye mtaala mpya vitu vyote vitazingatiwa. Lakini wazungumzaji wote wameonyesha mapinduzi makubwa kwenye sekta ya afya.
Hauwezi kuzungumza mapinduzi makubwa ya sekta ya afya bila kutaja mageuzi yaliyofanyika kwenye Jakaya Kikwete pale JKCI, ambao leo sisi tunapata pesa za nje kwa watu kutoka mataifa yanayotuzunguka hapa kuja kufanya matibabu kwenye hospitali ya Jakaya Kikwete. Ni mageuzi makubwa. Na kwa kweli mtu aliyeenda Muhimbili miaka 20 iliyopita akaenda Muhimbili leo akaona namna ambavyo kitengo cha huduma ya dharura kimetengenezwa, kimeandaliwa, lakini facility ambazo zimewekwa kwenye JKCI, lakini namna ambavyo hospitali za kanda zimejengewa uwezo. Mheshimiwa Rais Samia tumeshuhudia akikabidhi mashine kubwa sana kwenye hospitali zetu za kanda na hospitali za mikoa, maeneo ambayo miaka 30 iliyopita yapo magonjwa familia zetu zilishikana uchawi kwa sababu hatukuwa na facility. Lakini leo watu wanajua umepata kiharusi, hujarogwa, unaenda kwenye vipimo, unapima, unaambiwa mishipa hiyo uliyopata imeweza kudamage ubongo, imedamage hiki, na ukafanywa matibabu. Watu wanapata changamoto ya figo, wanaenda kwenye dialysis na mashine zile sasa kwenye hospitali ya kanda zipo. Lakini namna ambavyo rais ameenda kwenye kuwekeza teknolojia kwenye vituo vya afya kwa ajili ya kumprotect mama anayeenda kujifungua mtoto, kuhakikisha kwamba anakuwa salama, ni uwekezaji ambao unaupata kwenye kituo cha afya kwenye ngazi ya kata, katika vitu ambavyo ungetegemea kuvikuta kwenye pengine hospitali ya mkoa. Lakini leo facilities za hospitali ya mkoa za wilaya kwenye eneo la mama na mtoto unazipata kabisa kule kwenye mahitaji. Lakini na push kubwa ambayo imefanyika kuhakikisha kwamba zahanati zinapatikana na watoa huduma wanapatikana, lakini pia vitendea kazi vinapatikana na madawa yanapatikana. Haya ni mageuzi makubwa ambayo Mheshimiwa Rais ameyafanya. Na sisi kama mamlaka za serikali za mitaa tunapoenda kusema mafanikio ya sekta ya afya sio tu kwenye majengo, ni pamoja na vifaa tiba, lakini pamoja na rasilimali watu na namna ambavyo Mheshimiwa Rais anajaribu kujenga confidence ya watoa huduma wa kada zote kwenye kufanya nyongeza ya mishahara, kuhakikisha kwamba madaraja ya watu yanapandishwa na kumpa mtumishi wa umma confidence kwamba ipo future kwenye career growth yake. Hilo ni jambo kubwa sana, na naona ndani ya mwaka mmoja utumishi wa umma haiba ile pia imerudi. Haiba ile imerudi na commitment ya watumishi kubwa, na sasa wana attend watu wengi. Zamani unaona kesi za vijijini zinaenda moja kwa moja wilayani, leo zile kesi zinakuwa treated kule kwenye ngazi ya kijiji, kwenye ngazi ya kata, na mafuriko ya wanafunzi kwenye elimu ya msingi na sekondari ni maamuzi ambayo yangehitaji watumishi wa umma waweze kuandaliwa vizuri, na nimeona kabisa baada ya Mheshimiwa Rais kufanya maamuzi ya nyongeza zao za mishahara na madaraja yao kupanda, watu wamekuwa na utayari wa kupokea mageuzi makubwa ambayo yanakuja kwenye jamii. Kwa hiyo mapungufu mengine ni ya kawaida ambayo mimi nadhani kwamba kikubwa ni sisi jamii sasa kujenga uelewa wa vijana wanaokuja kwenye ajira kubeba commitment ya ajira. Hata tuanze kufukuzana na watu kwa sababu amelewa pombe, amekuwa mtoro kazini, afukuzwe. Tuanze kuwafunza watu wabebe commitment, ili sasa hiki kinachofanyika mtu aweze kukivalue. Tunampata mtu anaenda kwenye kituo cha afya kijijini, baada ya kufanya kazi anaishia kwenda kuwa mlevi. Kwa nadhani haya ni mambo ambayo community tunapaswa kufanya engagement. Lakini adui watatu kwenye swala la umaskini na namna ambavyo serikali zote zimepambana na Mheshimiwa Rais kwenye mwaka mmoja amekuja hata na mtazamo kwamba hebu tuangalie 10% kwenye halmashauri, namna ambavyo makundi ya vijana watanufaika kwenye mazingira yao halisi, lakini makundi ya kina mama watanufaika, makundi ya watu wenye ulemavu, lakini na namna ambavyo halmashauri zitaweza kujibu mahitaji ya watu wao huko tulipo. Na kubwa ni ile ambayo tumezungumza kwenye mageuzi ya kilimo, lakini kwenye kilimo mimi naona katika maeneo machache. Moja ambalo ni vizuri kuzungumza sana na watu wakaelewa ni maamuzi ya Mheshimiwa Rais kwa mwaka huu kuweza kushusha gharama ya mbolea kwa 50%. Kwamba mkulima aliyekuwa ananunua mbolea shilingi 140,000 cash, leo ananunua mbolea shilingi 70,000. Na ili tuweze kwenda kwenye mageuzi ya kilimo ni lazima tuende kwenye uzalishaji wa tija. Mimi nimeenda Njombe. Njombe pale gunia la viazi mviringo ni shilingi 30,000 40,000. Lakini naamini kuna mikoa gunia la viazi mviringo shilingi 100,000. What is the difference? Mkulima wa Njombe analima eka moja anapata gunia 206. Mkulima mkoa mwingine analima eka moja anapata gunia 50 mpaka 70. Gunia 200 kwenye eka moja amewekeza milioni 2,500,000. Akiuza shilingi 30,000 30,000 anapata shilingi milioni 6. Huyu wa gunia 50 kwenye heka ili apate faida baada ya kuwekeza milioni 2,500,000 inabidi auze shilingi 100,000. It's obvious Akiambiwa sasa gunia ya viazi shilingi 50,000, anaona kwamba anapata hasara, soko limeshuka. Lakini tunaenda kwenye uzalishaji wenye tija. Maamuzi ya rais kuweza kuweka ruzuku kwenye mbolea, tunaenda kwenye uzalishaji wenye tija. Mtu atalima pamba nchi fulani huko, anapata moja, anapata kilo 1,000. Hata akiuza 500 500 kwa kilo ni shilingi 5. Utalima pamba bila kutumia mbolea unapata eka moja kilo 200. Ni lazima uhitaji kilo moja ni shilingi 3. Kwa hiyo maamuzi ya rais kwenda kwenye kuweka ruzuku ya mbolea ni kuwapeleka wakulima wetu kwenye tija. Lakini upande wa pili, wizara zote mbili, Wizara ya Kilimo, Wizara ya Viwanda na Biashara, unaona sasa wana fight namna ya kwenda kwenye nyongeza ya thamani. Mheshimiwa Waziri wa Kilimo akiwa Njombe amezungumza swala la kuwekeza kwenye viwanda vya kuchakata parachichi. Amezungumza kuwekeza viwanda kwenye processing ya matunda. Na unamuona waziri wa viwanda na biashara Dr. Ashatu anajaribu kutafuta wawekezaji kwenye nyongeza ya thamani ya mazao yetu ya ndani. Sasa hivi vyote viwili vinaendana kwa sababu utampata mwekezaji, ataweka kiwanda, lakini tayari wazalishaji wa malighafi wanazalisha kwenye tija. Kwa maana kwamba uhakika wa malighafi upo. Vyote viwili Mheshimiwa Rais anaifanya, na unaona zile ziara sasa anaenda na mawaziri wa kimkakati. Anaenda waziri wa viwanda, anashuhudia utiaji wa saini wa mkataba, na tayari unaona sekta binafsi. Rais akiwa Qatar tumeona wenzetu wa sekta binafsi ya Tanzania wanaenda kushiriki kwenye kusaini mikataba ya kibiashara na sekta binafsi za nchi nyingine. Kwa hiyo tunajaribu kuonyesha ile jambo kwenye zile dhana za kizamani kwamba tunafanya ziara lakini tunafanya engagement za kitendaji katika siasa. Sasa hapo unaona tunafanya engagement za kitendaji kwenye uhalisia kwamba Wizara ya Viwanda na Biashara ipo, lakini na wadau wao ambao ni private sector ya Tanzania inashiriki kwenye mikataba ile. Tumeona TPSF, yule president wa TPSF Angelina yule ameshiriki engagement nyingi kwenye Dubai Expo, TPSF wamekuwepo, lakini na miamvuli yote ya sekta binafsi imekuwepo kwenye ziara ya Mheshimiwa Rais. Hadi mageuzi yote ambayo Mheshimiwa Rais anaifungua nchi katika uwanda mpana wa biashara na uwekezaji kwa kutumia serikali, lakini bila kuacha mkono wa sekta binafsi. Lakini kwenye mageuzi ya miundombinu amezungumza vizuri sana Balozi Sefue kwamba mahindi Dar es Salaam hayapo, lakini yako Rukwa, kuna namna ya kuyapeleka. Sasa Mwalimu aliamini katika miundombinu. Wakati wa Mwalimu amejenga bomba la Tazama, wakati wa Mwalimu amejenga Tazara, bomba la mafuta Tazama, amejenga reli Tazara na Zambia, na nyakati zote zimefight kuonyesha kwamba miundombinu inakuwa imara. Sasa tunaenda kwenye ujenzi wa standard gauge, lakini Mheshimiwa Rais anapeleka hela nyingi sana, sio tu kwenye kuleta kufungua mkoa na mkoa. Tuna pesa nyingi sana kwenye mamlaka za serikali za mitaa nchi nzima kwa ajili ya TARURA kufungua barabara za vijijini, huku ambako mahindi yanatoka kwenye kitongoji yaje kwenye kijiji, yaende makao makuu ya wilaya, yapelekwe kwenye mkoa, yaweze kwenda. Sasa haya ni maeneo ambayo Mheshimiwa Rais ameweka pesa nyingi sana, na the coming years maana yake nchi yetu itakuwa ina connect kitongoji na kijiji, kijiji na kata, kata na tarafa, tarafa na wilaya, na facilitation ya kuhakikisha kwamba mazao yanafika kwenye maeneo ambayo yanahitajika palipo na masoko itakuwa ni kubwa. Lakini tutarudi pale pale kwamba Wizara ya Viwanda na Biashara bado wanaenda kwenye kuhamasisha uwekezaji hasa katika kuongeza thamani ya mazao. Ndio maana tunaona leo unaenda Rukwa, walikuwa wanazalisha mahindi. Wakati wa program ya Kilimo Kwanza, Rukwa walizalisha sana mahindi, lakini ile package ya kuongeza thamani haikuwa kubwa. Leo kule Rukwa sasa tuna watu wanaenda kuwekeza viwanda vya kuprocess unga ili mahindi yasije Dar es Salaam, Dar es Salaam uje unga. Utaona sasa tunaenda kwenye kuhamasisha kwamba Njombe wana weather nzuri sana kwenye ufugaji wa maziwa. Kwa hiyo tunasema twende kwenye kuwekeza uzalishaji wa ng'ombe wa maziwa, ili sekta ya mifugo inaposema Kilimo Benki watoe hela kwa ajili ya ufugaji wa ng'ombe wa maziwa, tusiimpoti ng'ombe kutoka South Africa. Watanzania waweze kuimpoti ng'ombe kutoka kwenye mkoa X ambao weather yake wakati wa Mwalimu aliandaa Kitulo kwa ajili ya ng'ombe wa maziwa. Na tungetamani kuona sasa Kitulo inazalisha ng'ombe wa maziwa, lakini pia Kitulo inaleta maziwa, ili tuweze kuzuia viwanda vyetu vya ndani wasiimpoti concentrate kwa ajili ya maziwa, tuweze kuwa na maziwa hapa yanayotosheleza kutengeneza variety zote ikiwemo powder milk. Na sisi kama mkoa wa Njombe tunaandaa shamba la Kitulo kwa ajili ya kuzalisha ng'ombe wa maziwa, ili watu wote wanataka kufuga ng'ombe wazuri waseme ng'ombe wazuri wa import kutoka South Africa, watoe Netherlands, watoe Denmark. Hapana. Ukitaka ng'ombe mzuri wa maziwa useme ukichukua ng'ombe wa Njombe, maanake ni kwamba utapata uzalishaji mzuri sana wa maziwa na inakuwa ni ng'ombe ni Njombe breed. Lakini pia ukitaka maziwa mazuri unayatoa kwenye ukanda Fulani. Kwa hiyo haya ni maeneo ambayo Mwalimu katika mtazamo wake wameendelea kusimama kwenye falsafa za Mwalimu. Lakini uzao wa kumpata Mheshimiwa Rais toka na kuja kuwa makamu wa rais na sasa ni rais wa nchi yetu, utaona wakati wa Mwalimu amehangaika na kina Bibi Titi Mohamed, kila ambacho alikiamini wakati wake na kina Mama Mongella, namna ambavyo kina Mama Makinda walikuja kwenye ubunge wakiwa ni vijana, lakini mwisho wa siku uwekezaji wa Mwalimu katika eneo la kuwaimarisha na kuwawezesha wanawake limetupa heshima. Leo nchi yetu tumepata rais ni mwanamke, tumepata wakuu wa mihimili mara mbili, nchi imepata sasa maspika kwenye kuongoza muhimili, Mama Makinda leo kwa Dr. Tulia, tumepata majaji, lakini tunakuwa vyombo ambao leo ni akina mama. Kwa Mwalimu aliweka mbegu. Pengine wakati anabadilisha mashule mengi kupata shule za wanawake, tukapata Jangwani, tukapata Korogwe Girls, tukapata Maswa Girls, tukapata Tabora Girls. Achievement yake ya uwekezaji huo wote imeipa confidence nchi kupata rais mwanamke, na tumepata viongozi wanawake wanaoleta matokeo mazuri kwenye nchi, na dunia inatuelewa kwamba dhamira ya serikali ya Tanzania kwenye kumwezesha mtoto wa kike sio tu ya nadharia, hata kile ambacho kina Mama Mongella walienda kupigania miaka ile ya 90, leo sasa matokeo ni makubwa, na mtoto wa kike leo hahitaji kampeni ya kuambia thubutu, kwa sababu anaona wanawake waliothubutu katika sekta binafsi, wanawake waliothubutu katika siasa, anaona wanawake ambao wamethubutu katika mihimili yote. Kwa matamanio yote ya Mwalimu leo angefufuka, angeweza kuona pride. Ayubu leo anaongoza shirika la habari na utangazaji. Mwalimu alipokuja kwenye kuanzisha vyombo vya umma, angeona leo shirika ambalo sasa ni pride ya nchi, ni pride ya serikali, na kila mmoja leo anayeanzisha chombo chake anatamani kuiga vitu vingi kwenye vyombo vyetu tulivyonavyo vya ndani. Kwa kwenye yale maeneo ambayo umeyazungumzia kwenye dhana ya kujisahihisha, Mwalimu alipenda sana dhana ya kujisahihisha.
Naam.
Mwalimu alipenda sana dhana ya kujikosoa ndani ya chama chake na katika serikali. Na zipo dhana nyingi. Wakati wote marehemu Mzee Mkapa amealikwa University ya Dar es Salaam kwenye mihadhara, amesema kukubali kukosoa na kukosolewa, na ndani ya chama chetu cha Mapinduzi kubali kukosoa na kukosolewa. Na dhana hii viongozi kwa wakati wote wameishi, wamehimili vishindo vya kukosolewa wao kama watu binafsi, binadamu wenye mapungufu yao, wamehimili vishindo vya kukosolewa katika serikali wanazoziongoza, wamehimili vishindo vya kukosolewa katika taasisi zao. Mimi naona kwamba hili ni jambo ambalo kila mmoja katika awamu yake amekuwa na ustahimilivu wa kuweza kulipokea. Lakini Mheshimiwa Rais Samia ndani ya mwaka mmoja amejidili. Atakuja mtu hapa kuzungumzia zile R4 alizozungumza ni msingi. Mwalimu alikuwa anaandika makala, Mwalimu alikuwa na ujasiri wa kutoa michango yake. Hakwenda University ya Dar es Salaam kwenda kuhutubia, alienda University ya Dar es Salaam kwenda kuwasikiliza, na walipokuwa anawasikiliza anawachallenge na wao wanamchallenge. Nadhani kuna watu wazima hapa ambao wakati Mwalimu akienda University ya Dar es Salaam kwenye mihadhara walikuwa wanashiriki, walikuwa wanaenda naye, walikuwa wanamuona na pengine walikuwa ni wanafunzi. Tunamuona Mwalimu kwenye makala huko, ukipekua unaona makala za Mwalimu. Mwalimu hakuficha hisia zake. Mwalimu hakuficha hisia zake. Mimi nilikuwa mdogo uchaguzi wa mwaka 95, nilishuhudia Mwalimu akiwakataa wagombea wa CCM hadharani. Hakuficha hisia zake. Mwalimu hakuwa mnafiki. Alipochukia aliweza kuzungumza na hata kuandika. Sasa nimeona confidence ya Mheshimiwa Rais Samia kutoficha hisia zake, lakini pia hisia zake ameziweka kwenye maandishi. Ameonyesha Watanzania ni muumini wa maelewano kwa maandishi. Ameandika kwa kalamu yake mwenyewe, Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, katika uumini wake wa mambo manne. Na ndio maana leo tunakuja kwenye mjadala huu tunafanya rejea ya zile R4. Kwa hiyo maandishi yanaishi. Na Mheshimiwa Rais kama kuna zawadi kubwa ameitoa kwa Watanzania ni kujifunua yeye ni mtu wa aina gani. Wamemsoma, tumemsoma, wamemwelewa, tumemwelewa, na tutafanya rejea maisha yake yote kwenye R4 ambazo naamini kwamba pia ni aina nyingine ya uongozi kwenye kurithisha taifa. Lakini kikubwa, viongozi wote wameamini vijana. Mheshimiwa Rais Samia ameendelea kuamini vijana, sio tu kuwaamini na kuwafanyia mentorship. Anawateua, anafanya mentorship na anatamani kuwaona wana grow career zao, na katika mapungufu yao anawabeba na kwenye kuwalea ili wafike mahala ambapo watafanya vizuri. Mwalimu alitoa Young DCs wakati wake, Young regional commissioners wakati wake, young ministers, kina Mzee Wasira wameteuliwa kuwa mawaziri under 30 years, kina marehemu Peter Kisumo wameteuliwa kuwa wakuu wa mikoa under 30 years, kina marehemu Kingunge Ngombale Mwiru wamepewa dhamana kubwa under 40 years. Rais Samia ameliendeleza hilo. Ameendelea kuamini vijana hata pale ambapo ameona kwamba huyu amemess, bado amewapa fursa ya kurudi na kuambia kwamba hiki ulikosea, naamini kwamba na kurudisha utapata nafasi ya kujirekebisha. Such a leadership, rais ni comfort wa taifa. Rais ni mentor wa taifa. Rais Samia Suluhu Hassan amethibitisha hilo kwa matendo, amethibitisha hilo kwa kuzungumza, amethibitisha hilo kwa kuandika. Kwa haya yote ni mambo ambayo tunapompima, tunapomjadili Mwalimu kwenye falsafa zake, kama Mwalimu angefufuka leo, angeona fahari kwamba kitu ambacho alikiamini kama muasisi wa taifa letu, watu wote waliofuata baada yake ndani ya ofisi ambayo alikaa miaka 23 24 wamekiendeleza na Watanzania wamekirithi. Kwa mara ya kwanza tulipoenda kwenye uchaguzi wa mwaka 2015, kambi zote mbili za kisiasa, Chama cha Mapinduzi na opposition, walitumia hotuba za Mwalimu kila mmoja kwa namna yake katika kutambulisha manifesto za vyama vyao. Kwa hiyo hotuba za Mwalimu zimeishi mioyoni mwa Watanzania, na Mwalimu aliweka precedence, rais anapaswa kufananaje, ni mtu wa aina gani, anazungumzaje? Na Mheshimiwa Rais Samia hayo yote ameyaishi. Hayo yote ameyaishi, na mimi naamini Mwalimu angefufuka angeona fahari kubwa, angeona pride kubwa Tanzania aliyoitamani, miradi aliyoitamani. Leo tuna Watanzania tuna viongozi wanaosema ni lazima miradi hii itekelezwe, ni lazima maono haya Mwalimu yatekelezwe. Tunapozungumza kuhusu rushwa, kuimarisha vyombo vyetu vya dola, Mwalimu haya yote aliyasimamia. Leo anakuja kuona tuna taasisi imara kama ya TAKUKURU ambayo sasa rais anazungumza na taasisi, sio kwamba taasisi imekufa. Rais anazungumza na taasisi. Kwa hiyo Mwalimu nadhani angefufuka akaona leo TAKUKURU haipo, lakini anafuka akuta kwamba nilizungumza kuhusu rushwa, kumbe wenzangu waliofuata sasa waisha chombo kikatungiwa sheria, kimeajiri watu, kina watu wanaokisimamia. Mimi naamini kwamba Mwalimu angeona fahari kubwa, na chini ya Rais Samia Mwalimu angeona fahari kubwa sana ya kuona mwanamama anaiongoza nchi kwenye misingi na maono yake, na taifa linasimama imara, linafunguka ndani ya nchi yetu, linafunguka nje ya nchi yetu, na Watanzania wako pride having such a super and a very strong woman as the president of our country. Kwa kwangu mimi naamini kwamba leo nchi ina role model, na tunatembea huko duniani waseme where are you coming from? Na I'm coming from Tanzania. Oh, the country of Samia Suluhu Hassan. Yes. Waambia this is the head of state. Na wanamuona rais anaenda kwenye mihadhara na mataifa na.